Huyu kijana si huwa anajiona Tom Mboya, eh? Hata akiongea mahali utafikiri yeye ndiye amesoma hapo peke yake, eh? Anajionanga yeye ni Tom Mboya na hizo nywele zake, eh? Vijana rika yake wakina Babu Owino, wakina Sifuna, wakina nani wanapigania nchi, ye bado ako kando ya mama, amekuwa mchuuzi, amebebea mama mzigo, eh? Hey! Hey, hey. Huyu kijana hata amepitia ile nini kweli?
I know you're watching this. You're so irritating. Guy.
That's a clip. Because
I can't believe if Sifuna anataka kutoka si akwende. I'm like, was I with you? Tulikuwa tunakula tear gas na wewe just two years ago. Tao. Na umevaa suti full three piece. I'm wondering, who the fuck is this three piece nigga?
But
And there's something everybody kept saying. This is an opportunist motherfucker. And guess what? You have turned out to be exactly.
I've just watched that speech and he now sounds like one of them. Inauma hii, this one inauma. This one is betrayal in the city pro max. Kai, and the way I was rooting for him.
Na huyu kijana ndiye alikuwa anasema viva viva viva. Kumbavu sana we mtoto mjinga. Na niliitisha rematch na Kasmuel. Sijui kama mlifikisha Oga Obinna. Hiyo siku ya Mbavu Destroyer na Majembe wanapigana, nataka Kasmuel hapa kwa ring. Na mimi hata sitaki mtu aekelee hata 10 bob yake. Mimi sio njaa inanisumbua. Sitaki hata mtu aekelee hata 10 yake. Nataka ikuwe tu free and fair. Hapa wewe jamaa hata sidhani kama hata round 1 atakuwa anapumua. Na hiyo maisha yake mbovu na uji. Hey, hey. Bana, mfikishia Oga Obinna haraka haraka hivi man. Nataka hiyo siku ifike, nataka Kasmuel kwa ring bana. Nataka Kasmuel bana.
Guys, welcome back to our YouTube channel. Now, one thing that if there is someone that really Gen Zs believed in, yani kama kuna mtu mwenye Gen Zs walikuwa wanamwamini, they give him all the trust and everything, was this guy Kasmuel McOure. Like this guy, everyone trusted in him. We were seeing, tulikuwa tunaona tu Tom Mboya, tukimwangalia hivi we were seeing Tom Mboya, the way he was speaking, the way he was challenging the government, the way he was, yani everything. Then all of a sudden, someone akaend up tu ameanza tu kuwa tu opposite, ameanza tu kuongea vitu zake. And we are not saying that even hata kuingia hiyo ODM was a bad thing. It wasn't a bad thing. Sifuna was in that ODM, but he was still speaking on behalf of the people mpaka akafukuzwa. But sasa yeye aliingia tu huko akachange the guy, sasa is now the, yani like wale watu wenye, yani it doesn't even make sense. Like wale watu wenye ulikuwa unatetea, sasa you are against them. You are with the government that was you are attacking it. Yani hata it makes sense kabisa. This was a guy that we really really believed him. Ungemuona kwa news bana anachapa serikali pale, ungesema ai, this guy will be the president of this nation. Na imagine this guy angekuwa tu patient tu kidogo hivi, angetuonesha tu is a sellout hivi tu kidogo, that guy could be a very big politician right now. Say hata angekuwa na flows na kina, mimi nakwambia this guy was going to be a very powerful person. Hata labda ni angekuwa senator wa Nairobi. I want you to listen to some more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support the channel.
Confuse Kasmuel. Kasmuel pia ule kijana ameconfuse juu alitoa watoto university wakaenda na maandamano. Watu wengi walikufa. Yeye msaliti, yeye ameenda kutafuta pesa. Leo unaona hata kama kuna jua akona koti moja tu. Koti ikiwa kuna jua, kuna baridi ni koti. Na kuchana nywele ni kama mwanamke. Mwanaume gani anachana nywele? Mwanaume gani anachana nywele? Wewe mwenyewe hata mtu anacheza uona kichana nywele. Mwanaume nywele inakaa hivyo. Ukisapata mwanaume ule jamani mwanamke alidanganya. Mimi nakumbuka huyu kijana kama kuna hoja kadogo hivi alikuwa anaongea, tumesimama tunamwangalia huyu jamaa anaongea nini, alafu anasema hawezi piga siasa na njaa. Ukijua hawezi piga siasa na njaa, kwani kuna mtu alimtuma? Hata sisi tunakujanga hapa, kuna mtu anakutoa kwa nyumba yako kuja ongea Jacaranda. Ukijua uko na njaa huwezi pata energy ya kuongea, kaa kwako. Kaa.
Kasmuel McOure awachane na Sifuna kabisa. Huyu kijana tulimpatia validation juzi because of the finance bill protest 2024. Kijana mdogo mwenye masuti na kizungu mingi kwa streets. That's when the Kenyans decided to validate you and you ended up betraying us and you're now mouthing on Sifuna. Shut up.
Huyo mwenye amekutuma mwambie atakutumia na kukudump kama tissue. Kuna ma kingpins wa ODM, let us remind you that. Wewe umejoin politics juzi, unafaa kutulia upangwe. Likes of akina Mbadi, likes of akina James Orengo, ule wa Mombasa anaitwa nani? Joho. Those are the people who are supposed to speak about this particular ODM whole thing. Wewe unatoa wapi kibali ya kuongea? My brother, you will be used and dumped like a tissue paper at the broad daylight. Let us remind you that this is Kenya, and hawa wa Kenya wenye walikuvalidate watakuunvalidate right away because they have the right to do it. They will do it. Uliza watu ni watu wangapi wamewekwa kwa limelight siku mbili tatu wakapotea. Ask. This is Kenya and this is how the things goes. Chunga mdomo.
Ruto ni mwizi, ni wazimu wa ukweli. Ruto ni mwizi, ni wazimu wa ukweli. Ni wazimu wa ukweli. Ni wazimu. Ruto ni wazimu wa ukweli. Ni wazimu wa ukweli. Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva! Viva the people of Kenya, viva! Viva! Viva to the young people of Kibra, viva! Viva! Viva to the young people of Kayole, viva! Viva! Viva to the young people of Dandora, viva! Viva! Viva to the revolutionary spirit of Kenyans, viva! Viva! Thank you very much, comrades. We are gathered here this morning on the eve of the 14th birthday of our Constitution to announce that we are undertaking a mass action, a general strike, a people-led agitation for the respect of our Constitution. Our political class has decided to do nothing but subvert the sanctity of our Constitution. We are like a man in a marriage, a man who has married a beautiful young girl and was given the marriage certificate, which is our Constitution. And the political class is a wealthy adulterer who think that they can come and steal the wife of anyone that they wish. If you tell me to give Ruto time, you are telling me to give him more time in the office to have our women raped. Yes. Is that what you want, comrades? No! You're telling me that you still want to see women showing up dead in dumping sites.
No time to Ruto, no time.
No time. Kuna kuwaga na hii notion ya sijui oh, he was risking his life, so aliona ni better and side ya government ni ache kurisk life yake, he was about to be killed. Msee, like si lazima uende kwa government ukiwa na by the way your life is in at risk. There was something that you were doing before, why don't you go back to that thing? Ungoje tu time ya election ukam that huyu jamaa angekuwa MP, angekuwa hata senator, kwa sababu people walikuwa wamempenda already. Angesema tu, "Well, I'm talking, I'm risking my life, wacha nikuepeshe 2027 ifike nivai kitu." The guy angewin, angewin hata sasa ingekuwa kina Ema ya kina Sifuna. Lakini sasa yeye aliamua like ametuonesha tu is a sellout. Mimi sidhani kama kuna place yenye wanaweza patia this guy kura. Hata hiyo side ya ODM, I am not sure if anyone can trust this person, kwa sababu ametuonesha that is not even worthy to be trusted. He is not even at any cost. Alafu unashinda kuattack kwa mtu senye walikuwa na support, unashinda ukiattack Sifuna. Leave Sifuna alone, msee. Sifuna is not even in your league. Wewe hata huwezi shinda MCA. Sifuna can go and compete with the William Ruto, trust me. You are not even in the same league. Sifuna can compete with William Ruto hivi mpaka uswitishe Ruto. You can't do anything, bro. Wewe, you are a sellout. Tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share the video. See you.